Sababu tano za kwa nini wateja hawanunui bidhaa tunazouza. Wateja wengi wanaweza wakawa wanahitaji kununua vitu tunavyoviuza, lakini hawana fedha, japo ni asilimia chache sana ya ambao wanakuwa wanahitaji kununua vile tunavyoviuza na hawana fedha. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji ni kuhakikisha unaonyesha uthamani wa kile unachokiuza, ili atakapotaka kununua akiangalia thamani yake ya fedha na kile kitu anachotaka kukinunua at least viwe vinaendana. Kwa hiyo jukumu lako ni kumshawishi ili aweze kununua kile unachokiuza. Lakini sababu ya pili ambayo inafanya wateja wasinunue bidhaa tunazoziuza ni muda. Watu wengi wanakuwa wanataka kununua vile vitu tunavyoviuza, lakini wanakuwa hawana muda. Na mtu anaona kutoka alipo mpaka kufika dukani kwako atapoteza kiasi fulani cha muda. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji ni kuhakikisha unaweza ukamtengenezea hata ofa au discount fulani, kwamba mpaka anakuja dukani kwako kuna kiasi fulani cha fedha anakuwa amekisevu ili kuweza kuja kununua dukani kwako. Umewahi kuona hata kwamba unaweza ukaacha vitu mtaani kwako, lakini ukaenda mbali zaidi kwenda kuchukua vitu tu kwa sababu ya ile punguzo ya kiasi fulani, kwamba umesevu kiasi fulani ili kuokoa muda. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukifanya hapo, unaweza ukafanya deliver, unaweza ukampelekea mteja mpaka nyumbani kwake, ukampelekea huduma mpaka nyumbani kwake. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini sababu ya tatu ni uhitaji. Watu wengi wanaweza wakawa wanahitaji vitu lakini hawajui kama wanavihitaji. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji ni kuhakikisha unamtengenezea ile kiu ya kukihitaji. Unahakikisha unamtengenezea ile kiu ambacho kwamba nikikikosa hiki kitu maisha yangu labda yanaweza yasiende vizuri. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unatengeneza uhitaji kwa yule mtu. Lakini sababu nyingine ya muhimu ni uharaka. Hakikisha unamtengenezea uharaka mteja wa kile kitu anachokihitaji. Tunahitaji vitu vingi. Kwa mfano hata wewe unaweza kuwa unahitaji kunywa maji lakini huna kiu. Sababu inayofanya usinunue maji ni kwa sababu huna uharaka. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza uharaka. Ule uharaka utatengeneza wapi? Unaweza ukatengeneza hata kwenye matangazo yako. Kama unauza viatu ni vizuri, labda unasema kwamba pea hizi zimebaki 10 tu, kwa hiyo ukichelewa utakosa mzigo. Unatengeneza ule uhitaji ili mteja aweze kuacha vyote anavyovifanya na aje kuvichukua. Lakini sababu ya mwisho ni kutokuaminika. Kama mtu hakuamini na kama haamini kile unachokiuza, sio rahisi kuja kununua. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza uaminifu, hakikisha kwamba atakapochukua bidhaa ajue kabisa kwamba nitakapochukua hii bidhaa itakwenda kunitatulia shida yangu moja kwa moja. Kwa hiyo atakapokuja mteja kwako dukani kwako na akianza kuonyesha kusitasita kununua, hakikisha unaangalia kwenye hivyo vitu vitano ni kitu gani kina misi ili aweze kuja kununua. Kwa hiyo ukivichukua hivyo vitu vitano au sababu tano ambazo kwa nini mteja hawezi kuja kununua dukani kwako, na ukizifanyia kazi itakuwa ni rahisi sana kuuza. Kwa hiyo chukua hizo, huenda zikakusaidia.